Hususa Simba ambaye alikuwa nyumbani. Kwenye mechi za kimataifa unatakiwa kutumia vizuri home advantage, lakini kwa bahati mbaya walidondosha alama. Kuna makosa mengi sana ambayo yalitokea kwenye ile mechi. Kwanza lazima tukubali kwamba Simba hawakuwa clinical enough kwenye nafasi ambazo walicreate, walishindwa kuziconvert. Morris Abraham alikuwa na nafasi, Kapombe alikuwa na nafasi, Kibisawala alikuwa na nafasi mbili. Nazungumza zaidi ya nafasi tano ambazo zilipatikana za wazi na Simba hawakufanikiwa kuzitumia. And then Petro de Luanda wakaamua vizuri mechi, wakaenda kupata goli ambalo liliwapa alama tatu na Simba wakaangukia pua. So unaweza kuelewa hali ambayo wanapitia mashabiki wa Simba kwa sababu walitamani kushinda, na ukifanya analysis unagundua kwamba hawakuwa na umaliziaji vizuri, lakini pia kuna makosa yalifanyika nadhani kwenye selection ya kikosi. Ukiwa na Mukwala, ukiwa na Mwalimu, ukiwa na Jonathan Sowah, ni ngumu sana kucheza bila namba 9 asilia. Mwalimu jana amekwenda kucheza na force number 9 Mutale, na plani ilikuwa ni kupiga mipira mirefu kwa sababu Petro alikuwa anafanya high line, alihitaji kupiga zaidi mipira nyuma ya wale madefender ili watu wakimbie, lakini ukitazama alikosekana mshambuliaji asilia ambaye anaweza kufanya movements moja mbili kwenye box na magoli yakapatikana. So tunarudi kwamba mwalimu jana hakufanya selection nzuri ya kikosi kilichoanza na mabadiliko yaliyofanyika pia hayakuwa sahihi kwa wakati sahihi. That's why Simba wamepoteza mechi.